Multiverse is a concept about which we know frighteningly little.
Marvel Cinematic Universe, also known as MCU, vitu ambavyo ameviandaa this time ni balaa. Unatakiwa utulize akili na kulinki movie na series kutoka kwao ili uweze kuelewa. Nitakwambia kwa nini. Hii ni official teaser ya Doctor Strange in the Multiverse of Madness ambayo nimeisubiri kwa hamu sana, and now nipo hapa ili kukupa review ya Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Karibu tena katika ulimwengu wa movies in Swahili. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakupa uchambuzi na habari zote za filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Bwana, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa kuhusu Doctor Strange in the Multiverse of Madness, hii ni movie ambayo itaelezea kuhusu multiverse. Kuna kitu kimetokea baada ya Doctor Strange kutempo na space time. Bana, hiyo ni concept kubwa sana ambayo unatakiwa kuelewa. Na kama bado hujaelewa kuhusu multiverse, unatakiwa kurudi katika review ambayo nimefanya ya trailer ya Spider-Man No Way Home. Nimeongelea mule ndani kuhusiana na multiverse, lakini pia ni vyema pia ukarudi na kuangalia season nzima ya kwanza ya series ya Loki, kwa sababu mule ndani kuna mtu anaitwa Who He Remains ameongelea kiundani kuhusiana na concept ya multiverse. Na kama unaona uvivu kurudi kote kuangalia, basi nisikilize kwa sababu nitakwambia kuhusiana na multiverse hapa pia katika hii teaser review ya Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Ukisikiliza trailer vizuri, ukiwa unasikiliza neno kwa neno, kuna sehemu Modon anamwambia Doctor Strange kuhusiana na multiverse kwamba the concept about which we know frightening little, kwamba ni dhana ya kutisha ambayo uelewa wake tunao mdogo sana.
Is a concept about which we know frighteningly little.
Hiki ni kitu ambacho kipo kwamba multiverse ni dhana fulani ya kutisha ambayo hata Doctor Strange mwenyewe bado hana uelewa wa kutosha kuhusiana na multiverse. Sasa multiverse maana yake ni kwamba kuna ulimwengu zaidi ya mmoja. Hii dunia ambayo tunaishi hapa sasa hivi yupo Snash, lakini kuna ulimwengu mwingine ambao ukienda utamkuta Snash pia. Huku Snash ni mtu ambaye anakupa information za kuhusu technology na movie kwa lugha nyepesi. Labda huko ukienda unamkuta Snash yeye ni adui, ni jambazi, mwizi. Au ukienda katika ulimwengu mwingine yupo pia Snash, lakini kule yeye ni mtu ambaye ni maskini. Sasa of course yule Snash ambaye ni maskini kama atafanikiwa kuja katika ulimwengu wangu ambao mimi naishi, akiona mimi nina kitu ambacho yeye hana, atamind, atatamani. Binadamu tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo atakuwa anatamani kumiliki kila kitu ambacho mimi nipo nacho. Ukisikiliza katika series ya Loki, Who He Remains, yeye aliongea kiundani zaidi kuhusiana na multiverse. Sasa kitu ambacho kipo katika Doctor Strange in the Multiverse of Madness, baada ya kuwa wamefanya spell wakatempo na multiverse kwamba kuna watu katika ulimwengu mwingine wanaingia katika ulimwengu huu ambao yupo Doctor Strange huyo ambaye tunamfahamu. Kama umeangalia pia teaser vizuri, kuna sehemu Doctor Strange anamfuata Wanda akamwambia kwamba nahitaji msaada wako. Wanda akadhani ya kwamba wanataka kuongelea kitu ambacho kilitokea katika Westview. Doctor Strange akamwambia hapana, mimi sitaki kuongea kuhusu Westview, nataka uniambie una uelewa gani kuhusu multiverse. Kitu ambacho Wanda akashangaa, Doctor Strange, are you talking about multiverse? Nini ambacho kimetokea? Sasa kitu ambacho kipo katika Doctor Strange in the Multiverse of Madness kwamba kuna Doctor Strange mwingine katika ulimwengu mwingine anakuja katika ulimwengu huu wa Doctor Strange ambaye tunamfahamu. Ukiangalia vizuri teaser, kuna sehemu Doctor Strange wanakutana wawili, kuna mmoja ana nguo nyeusi. Sasa Modon anamwambia kwamba katika ulimwengu wao mtu ambaye ni hatari zaidi anaogopewa ni Doctor Strange. Kwa hiyo means ya kwamba katika ulimwengu mwingine huyo Doctor Strange wa huko ni mtu ambaye ni balaa, yani ni hatari. Kila mtu anamuogopa. I don't know anafanya kitu gani, tutajua pale ambapo movie itatoka ama tutajua kuhusiana na teaser ya pili, lakini ni mtu ambaye anaogopeka sana. Sasa Doctor Strange wa kwetu huku sisi ambaye ame link na Avengers, huyu ni mtu ambaye anasaidia watu, yuko pure nini, hana kitu chochote ambacho anakifanya kibaya. Sasa huyo mwingine amekuja huku kwa sababu ya multiverse, zile bridges zimefunguka. Kwa hiyo amepata uhuru wa kuingia katika ulimwengu huu hapa wa Doctor Strange. Ukiangalia series ya Loki, kuna mtu anaitwa Who He Remains. Yeye alikuwa kazi yake ni kulinda, kuhakikisha kwamba hapafunguki hizo bridges wa watu kuweza kuruhusu kutokea kwa multiverse. Bahati mbaya kuna dada anaitwa Sylvie alimuua yule Who He Remains ambaye ndo timekeeper, mtu ambaye anahakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kinatokea. Baada ya kuuliwa bridges zikafunguka, inaonekana multiverse inatokea. Sasa katika series ya Loki imeelezea kiundani zaidi. Ukirudi katika hii teaser ya Doctor Strange in the Multiverse of Madness ni kwamba Doctor Strange kwanza atapigana na Doctor Strange mwingine, lakini pia Wanda atakuwepo kwa sababu hii concept ni kubwa. Na kuna watu wengine ambao watakuwa introduced mule ndani. Ameonekana Modon, lakini ameonekana kama amesuka. Nadhani huyu ni Modon wa sehemu nyingine, sole Modon wa kwenye ulimwengu wa Doctor Strange. Ni Modon wa ulimwengu mwingine ambaye yeye amesuka nywele zake. Ni concept ambayo ni kubwa sana. Of course movie inaenda kuwa nzuri sana. Ila sasa kitu ambacho unatakiwa kufahamu, nilikwambia nitakwambia kwa nini.
Vyema ukatafuta series ya Loki ukaangalia season ya kwanza nzima, lakini pia ukaangalia zile episode 9 za WandaVision series yake. Nenda katafutie series ya WandaVision, angalia zile episode 9, ndio utaelewa vizuri kuja kuangalia movie ya Doctor Strange in the Multiverse of Madness pale ambapo itakuwa imetoka. Maana hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili.
I need your help.
With what?
What do you know about the multiverse?